Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Yesu Kristo ni halisi. Tumeshaangalia mambo kadha wa kadha, na nafahamu kuna wengine mmekuwa shocked, mmeshtushwa na kile ambacho mmekisikia, lakini wengine pia naamini imewaamsha kutoka usingizini, na kwamba sasa inaweka moto mpya ama hari mpya ndani yenu ya kuhakikisha kwamba Yesu Kristo aliyoko ndani mwenu anaweza kufanya kile ambacho amekusudia. Sasa kabla ya kuendelea ni kukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi yanapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na ukifika pale subscribe, lakini pia ukisikiliza tafadhali share na wengine. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kila siku, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Kwa wewe kushiriki katika kuhamasisha wengine na kwenda kuwafundisha wengine kile ambacho umejifunza, kwa pamoja tunashiriki kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inasonga na kuenea na watu wengi zaidi wanaguswa na kubadilishwa. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe hongera na nikukaribishe katika vipindi vya Neema na Kweli. Hongera kukutana na mafundisho ya Kristo. Na nikukumbushe tu kwamba ama nikupe angalizo ndogo kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umeweza kuyasikia. Hivyo utakaposikia mambo kidogo ambayo yanagongana, yanapingana na kile ambacho unakiamini na kukifahamu, badala ya kukasirika na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu, nipe siku 3 mfululizo za kusikiliza. Ninaamini Roho Mtakatifu atakuhudumia vizuri kabisa, na baada ya hizo siku 3 utaona kwa uwazi kabisa kile ambacho tunakisema, nawe utafurahia. Baada ya kusema hayo, pia nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Kumbuka, unapoombea watakatifu waombee sawa sawa, yani unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli waombee sawa sawa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Sorry. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani pia kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kwa sadaka yako ya upendo umehakikisha kwamba injili inafikia watu katika mikoa ya kanda, na katika kanda kaskazini. Kwa hiyo nasema asante sana kujitoa kwako kwamba injili inafika kwa njia ya redio. Kumbuka kuna watu ambao hawana namna nyingine ambao wanaweza kufikiwa na kweli ya Kristo isipokuwa kwa njia ya redio, ama kwa sababu za kijiografia, ama kwa sababu za tabia zao wenyewe wanaona kwamba hawawezi kwenda kwenye makanisa, ama kuna wengine wamenyimwa kukutana na kweli ya Kristo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mafundisho ya Kristo yanawafikia kwa njia ya redio, na hivyo tunaleta mageuzi na kusababisha mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ningekusihi uweze kufanya hivyo. Fanya maombi, muulize Bwana Yesu, alafu kama atakupa go ahead, atakuruhusu, basi uweze kufanya namna hiyo. Kumbuka Mungu ametufungulia mlango na tunakusudia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 kuanza kupeleka vipindi vya Neema na Kweli katika mikoa 6 pamoja na wilaya kama 3-4 hivi. Na mikoa hiyo ni katika kanda ya Ziwa, kanda ya kati na kwa maana ya kanda ya nyanda za juu. Kwa hiyo kusini. Kwa hiyo hebu chukua hatua ya kuwa partner. Kumbuka usije ukadharau hata siku moja unachoweza kukitoa. Iwe ni 2000, iwe ni 3000, iwe ni 1000, iwe ni 5000, 10,000, 20, 30, laki, vyote vinasaidia kupeleka injili. Tarehe 1 mlango uko wazi, tunataka tuanze Disemba kupeleka injili, na nategemea wewe utafanya maamuzi sahihi baada ya kucheki na Bwana yetu Yesu Kristo. Basi nataka tuendelee moja kwa moja tena kwenye Yohana 14 mstari wa 21.
Tunaendelea na somo letu linalosema YESU KRISTO NI HALISI. Kumbuka tu Waebrania 13:8 anasema kwamba YESU KRISTO ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kwa lugha nyingine hajabadilika. Hajabadilika. Na Yohana 14:21, actually sio mstari wa 20 na 21, Yohana 14:20 na 21. Bwana Yesu anasema siku ile ipi? Baada ya yeye kufa, kufufuka, kupaa kwenda mkono wa kuume wa Baba na kumwaga Roho Mtakatifu duniani. Anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi, yani YESU KRISTO, ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mimi na wewe rafiki, sio tu kwamba tuko ndani ya Mungu na ndani ya YESU KRISTO, lakini pia YESU KRISTO pamoja na Mungu wako ndani mwetu. Sasa niweke jambo moja kidogo hapa nilizungumzie Ukristo. Na kumbuka Ukristo sio dini, lakini nizungumze tu kwa sababu watu wengi wamezoea kuita Ukristo ni dini, kwamba ndio imani pekee, Ukristo ndio imani pekee ambayo yule anayeabudiwa, yani Mungu, anaishi ndani ya watu wake. Imani nyingine zote, yule anayeabudiwa ama yuko kule mbinguni juu sana, hakai ndani ya yule anayeabudu. Lakini imani ya Kikristo ndio imani pekee ambayo yule anayeabudiwa anakaa ndani ya yule anayeabudu. Tunakwenda sawa sawa? Na ndio hichi ambacho Bwana Yesu anazungumza hapa, anasema kwamba siku ile mtajua kwamba mimi niko ndani yenu, ninyi mko ndani yangu, tuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yetu. Alafu 21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Sasa kuna mambo kadhaa tunataka tuyazungumze hapa. Tukasema kiu na shauku ya Bwana Yesu ni kujidhihirisha kwa kila mmoja wetu, ni kuachilia uhalisia wake ndani ya kila mmoja wetu, kwamba ufike mahali uwe na uhakika kwamba ni halisi. Nakumbuka miaka mingi iliyopita, nadhani ilikuwa mwaka 2011, yes, 2011, nikiwa nimekwenda kwenye wizara moja ya serikali, nahitaji kuonana na, wakati huo nilikuwa naenda kuonana na naibu waziri. Kwa hiyo na jambo ambalo linahitaji maamuzi ya waziri. Na nakumbuka wakati nimekaa nje ya ofisi ya waziri, sasa nasubiri kuitwa ndani niingie nikutane na waziri, ikawa nimetokea nimekaa nje kabisa, sio kwa secretary, lakini nimekaa nje kabisa kwenye corridor, na ikawa niko mwenyewe. Kwa hiyo nikiwa pale nikawa naanza kufanya maombi kwamba namuomba Bwana Yesu kwamba sasa nikiingia ndani kule waziri aweze kunielewa. Nakumbuka wakati naongea kwenye akili yangu nilikuwa nazungumza kana kwamba nazungumza na Yesu aliyoko mbinguni. Kwa hiyo wakati nimeanza kuzungumza naye, kulia kwangu, no actually kushoto kwangu, sorry, kushoto kwangu nikasikia anazungumza na mimi. Anasema, kwa nini unazungumza na mimi kana kwamba niko mbinguni wakati mimi niko na wewe hapa? Najua nikashtuka, nikaangalia kama kuna mtu labda amenichomekea. Akasema, mimi niko na wewe, huhitaji kuzungumza na mimi kana kwamba niko mbinguni. Unavyoingia humo ndani, mimi ndio msemaji, wewe sio msemaji. Ndo uhalisia tunaozungumza. Na nakumbuka tulivyoingia kwa waziri, ama nilivyoingia kwa waziri, wakati naanza kuelezea hoja yangu akanikatisha. Akasema, ngoja bwana mdogo, subiri hapo hapo, haya ndo mambo tusiotaka kuyasikia. Nikajua sasa ananigombeza mimi. Akapigia simu maofisa wahusika, akawaita, akaanza kuwakaripia na kuwakemea, akaanza kuzungumzia ishu ya kwangu iliyonipeleka pale, utadhani yeye ndo mwenye ishu. Sasa nini kilichotokea? Ni YESU KRISTO aliyoko ndani mwangu ambaye ni halisi. Shida ya kwangu ikawa ni ya kwake, changamoto ya kwangu ikawa ni ya kwake, majibu ninayotaka mimi ikawa ndio yeye anayotaka, na kwa maana akaishughulikia. Na ndio maana nikasema kama YESU KRISTO hana ushawishi katika maamuzi yako ya kila siku, katika mwenendo wako wa kila siku, katika kazi ambayo unaifanya, then kuna shida. Na tukasema watu wengi, either Yesu aliye naye ni wa historia kwenye Biblia, ama Yesu aliyoko mbinguni ambaye wanamsubiria arudi, lakini katika maisha ya kila siku ya sasa hivi hana nafasi yoyote.
In fact, Wakristo wengi hawajui kuwa Yesu Kristo sasa hivi anaishi ndani mwao. Wengine mnanisikia sasa hivi mnapigwa na butwaa kwa sababu kwenye akili yenu mnadhania Yesu yuko mbinguni. Na kumbuka Yesu katika mwili yuko mbinguni, lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako sasa hivi. Na Wagalatia 2:20 inasema kwamba Paulo anasema kwamba Kristo ndiyo yu hai ndani mwako. Na Wakorinto wa pili 13:5 inasema kwamba Yesu Kristo yuko ndani mwako, isipokuwa labda hauko katika imani. Kwa hiyo anasema ukishika amri zake, maagizo yake, yeye atajifunua, atakupenda na kujifunua na kujidhihirisha. Yesu anakupenda, lakini pia atakupenda. Hata tukisema hivyo saa nyingine watu wanapata shida. Kumbuka Yesu alivyoanza pale Yordan wakati anabatizwa, mbingu zinafunguka, Roho Mtakatifu anashuka, Mungu anazungumza, anasema wewe ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye na upendezwa nawe. Lakini bado Bwana Yesu anasema kwamba mimi ninakaa katika pendo la Baba yangu kwa kuwa nazishika amri zake. Yohana 15 mstari wa 9 na 10. Kwa hiyo anasema na ninyi mkishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Ndio tafsiri sahihi ya kuizungumza. Na kwa maana hiyo anasema nitajifunua, nitakuwa halisi kwenu. Na nikakwambia kama Yesu Kristo angekuwa halisi kwako, usingekaa kimya. Ungekuwa unamzungumza, ungewaambia watu, ungekuwa unatekeleza maagizo aliyokupa. Na maagizo aliyokupa tumekuonyesha yako matatu: kuliamini jina lake na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupenda yeye mwenyewe. Yesu Kristo alitupenda kiasi gani? Kiasi cha kutoa uhai wake. Na tukaangalia kuenenda katika pendo kipindi kilichopita, Mathayo 7:12, Bwana Yesu anasema watendee wengine kama vile ambavyo wewe mwenyewe ungetaka kutendewa. Anasema ukifanya hivyo unakuwa umetimiza Torati na manabii, unakuwa umetimiza amri zote za Mungu unapoenenda katika upendo. Na tukasema basi, je, ingekuwa ni mimi ndo ninaumwa? Okay. Ingekuwa ni mimi nina mtoto ambaye labda ni mgonjwa, ana tatizo, ana changamoto, na najua jirani yangu ana uwezo wa kuomba kupitia jina la Yesu mtoto wangu akafunguliwa. Je, ningependa mtoto wangu afunguliwe? Jibu linakuwa ni ndio, ningependa. Basi kwa maana hiyo, kwa kuwa wewe umezaliwa mara ya pili, na kwa kuwa Yesu Kristo yu hai ndani mwako, na kwa kuwa unalo jina la Yesu, basi ulitakiwa uanze kufanya maombi kwa ajili ya mtoto wa jirani yako, kwa ajili ya jirani yako ama mtoto wa jirani yako. Ulitakiwa ufunge kwa ajili yake. Ni wa challenge ninyi mlio kwenye makanisa kwamba mna watu wangapi wako katikati yenu wana matatizo mbalimbali. Wengine wana matatizo ya afya, wengine wamefungwa, wengine wana matatizo nikizungumzia kufungwa na ibilisi, wengine wana matatizo ya kiuchumi, hawana kazi, hawana biashara, hawana. Wangapi katika makanisa mmejikusanya kusema jamani, fulani hana kazi, hebu tuingie kwenye maombi ya kufunga siku 3, twende mbele za Bwana, tuombe katika jina la Yesu Kristo, tumwaminie Bwana kwamba atafungua mlango ili fulani apate kazi. Wangapi mmefanya hiyo? Mna wangapi leo hii mlikuwa nao kwenye makanisa yenu hawaji kanisani tena, aidha wamekwazika kwa sababu ya kiongozi ama mtu fulani fulani, ama wamejikwaza wenyewe kwa sababu ya ujinga wao. Wewe unajua kuna wengine wanajikwaza wenyewe. Swali, je, mmeshawahi kuingia kwenye maombi kwa ajili yao? Ukakusanya wengine wanasema jamani, hapana. Bwana Yesu alisema kondoo mmoja akipotea anaacha 99 na mfuata yule mmoja. Tuingie kwenye maombi ya kufunga, tuombe mpaka fulani ageuke arudi. Mmewahi? Sasa kumbuka Yesu Kristo yu hai ndani mwako, tumeona hiyo. Sasa ndani kuonyesha kitu hichi, labda ili tuweze kuelewana, tuko kwa mstari wa 20 hapa, Yohana 14:20. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema hiyo ndani yetu. Na ukisoma Galatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai, na kwamba sio mimi ninaishi tena bali Kristo yu hai ndani mwangu. Na Wakorinto wa pili 13:5 inasema kwamba Yesu Kristo yu hai ndani mwangu. Kwa lugha nyingine rafiki, Yesu Kristo yuko ndani mwako ili aweze kutekeleza maisha yake, kuendeleza maisha yake kupitia wewe. Kwa nini? Kwa sababu Waebrania 13:8 inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Sasa kama huo ndio ukweli, twende Yohana 6. Yohana 6. Nataka nikuulize kitu. Yohana 6:38.
Angalia Bwana Yesu anavyosema. Anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenituma. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema ameshuka kutoka mbinguni, sio kwamba amekuja kufanya mapenzi yake mwenyewe, amekuja kufanya mapenzi ya Mungu aliyemtuma. Sasa swali langu ni hili. Kama Yesu Kristo ndiye anayeishi ndani mwako na ndiye anayeishi ndani mwangu mimi, na mimi simruhusu atekeleze, atimize mapenzi ya baba yake, je, sioni kwamba ninakataa kutenda mapenzi ya Mungu? Je, sioni kwamba mimi nimekuwa ni kikwazo, nazuia mapenzi ya Mungu yasitendeke hapa duniani kwa kuwa nimemkatalia Yesu Kristo aliyoko ndani mwangu kutekeleza mapenzi ya baba yake? Maana kumbuka, anatumia mwili wangu, yuko ndani mwangu kwa njia ya Roho Mtakatifu, na pasipo mwili wangu hawezi kufanya lolote. Je, kwa mimi kutokumruhusu, na ningemruhusu vipi? Kwa kushika amri zake. Nini? Kuliamini jina la Yesu na kupendana sisi kwa sisi. Ningemruhusu watu waokolewe kupitia mimi, watu waponywe kupitia mimi, watu wafunguliwe kupitia mimi, watu wapokee miujiza yao kupitia mimi. Ningeruhusu watu wawe wanafunzi wa Kristo kupitia mimi. Sasa nitakuja kuzungumza hilo swala, lakini nataka tulione hilo kwamba anashindwa kutekeleza mapenzi yake kwa sababu mimi nimemzuia, wewe umemzuia. Na nini madhara ya kuzuia mapenzi ya Mungu kutokutimia? Mathayo 7. Mathayo 7. Angalia hii 21. Anasema siku ile mtu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sasa kama Yesu Kristo yuko ndani mwako wewe na yuko ndani mwangu mimi, na ndo anaishi maisha yake kupitia mimi, na anasema amekuja duniani ili kutimiza mapenzi ya Mungu, alafu mimi simruhusu kutimiza mapenzi ya Mungu, je, hauoni kwamba nakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Na sababu kwamba simruhusu ni kwa sababu Yesu Kristo hajawa halisi. Na sababu kwamba hajawa halisi ni kwa sababu mimi nimekataa kutekeleza maagizo yake. Na maagizo yake nini? Kuliamini jina lake na kupenda wengine kama ambavyo ananipenda mimi. Hasa nikuulize, una mpango gani? Lini rafiki utaanza kuchukua hatua na kuanza kutekeleza kile ambacho Bwana Yesu amekuagiza? Lini utamruhusu Bwana Yesu awe Bwana katika maisha yako? Lini utamrudisha kwenye nafasi yake ya Bwana? Maana ulimpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya muda amebakia tu kuwa Mwokozi, lakini nafasi ya yeye kama Bwana katika maisha yako umedelete, umemfuta. Lini utamrudisha katika nafasi yake? Ili kupitia wewe aanze kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu, aanze kupeleka habari njema kwa watu wengine, ili kupitia wewe aweze kufanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Lini utamruhusu rafiki? Lini utamruhusu katika maisha yako, katika uchumi wako, katika muda wako, katika mahusiano yako, Yesu Kristo aweze kutekeleza mapenzi ya Baba yake kupitia wewe? Swala la Yesu Kristo kuwa halisi katika maisha ya Wakristo ni kwa ajili ya kila mtu analiitia jina lake. Kama Yesu Kristo sio halisi leo hii katika maisha yako, je, huoni kuamini kwako ni bure rafiki? Wewe tangu umeokoka hujawahi kushuhudia mtu, hujawahi kuhubiria mtu, yaani hata kumwalika mtu asikilize vipindi vya Neema na Kweli ama mafundisho mengine umeshindwa. Unao mitandao ya kijamii, unatumia mafundisho, fundisho limekubariki, hata kuforward kwa wengine waweze kusikia umebana, hutaki. Hutaki watu wajue kama wewe ni muamini kweli. Really? Unasema naogopa habari zitafika kwa mchungaji wangu kwamba namsikiliza Huruma Gadi. Kwani Huruma Gadi anafundisha nini zaidi ya kufundisha cha Yesu Kristo? Mimi nataka nikupe challenge rafiki. Najua nimerudia sana hii. Kesho tutapiga hatua nyingine, lakini nataka nirudie hii. Namna pekee Yesu Kristo anaweza akawa halisi katika maisha yako ni kwa wewe kutekeleza maagizo aliyokupa. Kuliamini jina la Yesu Kristo sio hiari, ni amri. Kama uliamini jina la Yesu unaenda jehanamu. Kwa sababu hakuna jina lingine tupasalo kuokolewa kwalo chini ya mbingu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo swala la kuamini jina la Yesu Kristo sio la hiari, ni lazima.
Na swala la kupenda wengine sio la hiari, ni lazima. Kwa hiyo usije ukajidanganye, it's a must. Na in fact inawezekanaje wewe ukasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako wakati haupendi wengine? Kwa nini haumruhusu Yesu Kristo adhihirishe pendo la Baba yake kwa watu wengine kupitia wewe? Adhihirishe nguvu za Mungu kupitia wewe? Lini utageuka rafiki? Na kama moyo wako unakuchoma sasa hivi, ni uthibitisho Roho Mtakatifu anakuambia kwamba wakati wa kugeuka umefika. Wakati wa wewe kuwa serious na huyu Yesu ambaye umemwaminia akufikishe kwenye hiyo mbingu, wakati umefika wewe kumgeukia na kuwa serious, kumruhusu akae kwenye nafasi yake ya kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Anahitaji kugusa watu kupitia wewe. Anahitaji kuwafikia watu kupitia wewe. Anahitaji kuwahubiria injili kupitia wewe. Anahitaji kuwafanya kuwa wanafunzi kupitia wewe. Tofauti ya mimi ninayezungumza na wewe na wewe ni kwamba mimi nimejitoa ili Yesu Kristo anitumie mimi kufanya mapenzi ya Baba yake, kutekeleza mapenzi ya Baba yake. Hiyo ndio tofauti kati ya mimi na wewe. Nilipoamini kwamba Yesu Kristo yuko ndani mwangu, nikachukua hatua. Hata watu ambao tunaenda kuwahudumia sasa hivi muda sio mrefu, tunawahudumia kwa sababu gani? Ni kwa sababu ninaamini na kukubali kwamba Yesu Kristo yuko ndani mwangu, na lolote ninalolizungumza katika jina lake, yeye Yesu ndiye anayelifanya. Na vivyo hivyo ndivyo ilivyo na kwako wewe. Kwa hiyo leo nataka uende ukahudumia watu, hudumia wagonjwa ofisini kwako, kwenye biashara yako, majirani zako, nyumbani kwako. Ya usifanye fujo ofisini, mwambie tu wakati baba muda wa kazi umeisha, mwambie ndugu nikuombee. Ama umewahi kabla kazi hamjaanza, muhudumie. Anza kumruhusu Yesu Kristo aliyoko ndani mwako atoke mafichoni, aanze kudhihirika waziwazi. Kama una ugonjwa wa aina yoyote, una kifungo cha aina yoyote, una tatizo la aina yoyote, nataka usogee kwenye redio yako, usogee kwenye simu yako, kwenye kompyuta, kwenye tablet, weka mkono mahali panauma, aidha kwenye kifua ama kwenye kichwa ama popote pale, alafu nitaomba kwa ajili yako. Na Yesu Kristo ambaye ni halisi, ambaye yu hai leo hii, ambaye yuko kila mahali, ambaye aliponya watu wote na akaponya magonjwa yote na madhaifu ya kila aina, leo hii yuko tayari kujidhihirisha tena kwamba yeye ni halisi kwako, sio kwa mtu mwingine yote, kwako wewe. In fact leo ngoja tutumie staili mpya. Nataka utumie kinywa chako mwenyewe ili aje katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mfunguaji na mtenda miujiza katika maisha yangu. Asante kwa maana sasa uko ndani yangu na unaleta uhalisia wa kile ambacho Baba alikutuma kuja kufanya hapa duniani. Amen. Cheki maumivu yameondoka. Cheki, cheki. Wala hatuhitaji kelele nyingi kwa sababu Yesu umemkaribisha, ameingia. Angalia, angalia changamoto tu uliokuwa nayo, kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya sasa hivi. Anza kufanya. Check. Ulikuwa umelala kitandani, inuka toka kitandani. Ulikuwa sijui hauwezi kusoma, anza kusoma. Ulikuwa jaribu chochote kile. Kwa sababu gani? Ndio sifa na tabia yake. Yeye ni mponyaji, hajabadilika. Yeye ni mfunguaji, hajabadilika. Yeye ni mtenda miujiza, hajabadilika. Angalia maumivu ya kichwa yameondoka. Kuna mtu alikuwa na maumivu ya mgongo nayo yameondoka, yameondoka kabisa, yameondoka, yameondoka. Mliokuwa na maumivu ya tumbo, angalieni maumivu yamekoma, yamekata. In fact kuna mdada na kuangalia hapa, ulikuwa na maumivu makali sana kwenye tumbo chini ya kitovu. Sasa hivi ninavyozungumza kuna moto unapita hapo kwenye tumbo. Huyo ni Yesu Kristo ananyofoa, anaondoa hizo roho chafu zilizokuwa zinakutesa, na kuanzia sasa hivi tumbo la uzazi limefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Sio tu kwamba utabeba mimba, na ukibeba mimba haitaharibika, na utazaa mtoto na utatoa mtoto mwenye afya. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tupe shuhuda. Tunataka kusikia Bwana Yesu amefanya nini, kwa sababu Yesu Kristo ni halisi. Unapoleta ushuhuda unathibitisha kwamba kweli Yesu Kristo ni halisi. Inaanza kunyanyua Wakristo wengine, inawatia moyo, nao wanaingia, wanaanza kwenda kwa majirani zao, wanaanza kwenda kwa wafanyakazi wenzao, wanaanza kwenda kwa wafanyabiashara wenzao, wanaanza kwenda kwa ndugu zao. Na kwa kufanya hivyo tunakuwa tumetekeleza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, na tunathibitisha kwamba Yesu Kristo ni halisi. Usikubali rafiki ukaishi siku moja zaidi bila kujua, bila kuwa na uhakika kwamba Yesu Kristo ni halisi. Na unafanyaje ili kujua Yesu Kristo ni halisi? Kwa kutimiza maagizo yake, kwamba nini? Tuende tukapende wengine kama alivyotupenda sisi, Na kuliamini jina lake. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu, nikitarajia shuhuda zako moto moto nyingi kutoka kwako. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.